Dhidi ya Gendarmerie amesha recover, amerejea, yuko mazoezini. Kwa hiyo wote wako timamu kuelekea mchezo huo, japo kuna pengo kidogo ambapo tutawakosa Sadio Kanouté pamoja na Joash Onyango ambao wenyewe wana kadi tatu za njano. Kwa hiyo kikanuni wanaokosa mchezo wa Orlando kwa hapa nyumbani, lakini kule Soweto tutakuwa nao kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa kiufundi mambo yako bulbul namna hiyo. Lakini kwa upande wa kiutawala pia tunaendelea na maandalizi ikiwemo kuwapokea wageni, na alfajiri ya leo tumempokea match assessor ambaye ameshawasili pamoja na match coordinator, wote wameshafika, wako hotelini muda huu wamepumzika, na baadaye tutapokea waamuzi kutoka sehemu mbalimbali ambazo wanatoka, na kesho tarehe 15 itakuwa ni siku ya kupokea wataalamu wa VAR.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande huo wa kiutawala kwenye nyanja hizo na pia tunaelekea vizuri. Lakini upande wa mwisho sasa ni upande wa hamasa ambao ndo huko tuko sisi sasa wataalamu wenyewe.
Mm.
Tumekuwa tukifanya ziara mbalimbali kwenye vyombo vya habari, lakini pia tukitembelea maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu kwa ajili ya kuwaita watu kuja tarehe 17 kwa Benjamin Mkapa.
Bana, sawa sawa, umegusia swala la VAR hapo. Majadiliano yalikuwa yanaendelea na mipango mbalimbali kuhakikisha linafanikiwa, wakiwemo pia wale ambao watakwenda kurusha matangazo hayo. Linawahusu kweli kweli.
Yep.
Hapo mmefikia wapi?
Ya, tumefikia pazuri, tuseme hivyo.
Ndio.
Tulishafanya vikao na pande zote nne kwa maana ya Simba, TFF na ni Azam TV pamoja na CAF.
Ndio.
Tukafanya vikao namna gani kitu kiwe na kila kitu kimeenda superb. Wale mabwana watawasili hapa kesho tarehe 15. Baada ya hapo watakuwa na series ya trial ya majaribio, na siku yenyewe ya mchezo watafanya majaribio yasiyopungua masaa 6 kuona kwamba kila kitu kiko timamu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande huo niseme tu kwamba kila kitu kiko sawa sawa, na sisi kama Simba ambao ni wenyeji wa mchezo huu tunataka ile system yote ya VAR, pamoja ni kwamba ndo mara ya kwanza inafanyika hapa nchini, lakini ifanye kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, isitokee shida yoyote ile. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumza mara kadhaa na Azam TV kwa sababu mwisho wa siku wanaotegemewa kwa 100% ni watu Azam TV kwa ajili ya kuofa zile picha na wale wataalamu wa VAR wajiridhishe kama ni kweli tukio ama si kweli.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, nia yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba VAR ina operate kwa dakika 90 kwa hali ya ubora wa hali ya juu.
Naam.
Mimi swali langu nitalielekeza hususan kwa upande wako kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie nadhani kwa 90% mlifanikiwa kuhamasisha watu, idadi ya watu ambao walijitokeza uwanjani. Mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao nimeridhishwa na idadi ya watu waliojitokeza regardless ya muda wenyewe wa ule mchezo. Sasa hivi mna idhini ya kuingiza watu 60,000. Katika taratibu zenu na maandalizi yenu ambayo mmepita pita, matarajio yako ya kutimiza watu 60,000 unayaona yanafikia?
Matarajio, unajua kuna matarajio alafu kuna uhalisia. Matarajio ni wafike watu 60,000. Uhalisia ndio huu ambao sasa tunahangaika nao kama hivi, umeona?
Tunausubiri hapo.
Unajua binadamu yote anapenda comfortability, na kwa hivi sasa comfortability inapatikana kwa mtu kukaa nyumbani kuangalia mpira kwenye TV.
Mm.
Kwa hiyo inabidi umhamishe kwenye ile comfortability yake aje uwanjani. Sio kazi ndogo. Mashabiki wa Simba ni wengi, lakini tayari mtu anafahamu nikikaa nyumbani kwanza nitakuwa na futuru huku naangalia boli, sijui umeelewa eh?
Mm. Ndio. Ah.
Nikitoka hapo kama nina haja naingia zangu washroom, yani hapo hapo, sijui umeelewa eh?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo comfortability tayari mtu anayo. Sasa tunapambana kumwambia bana, toka kwenye hiyo comfortability njoo huku.
Achane na hiyo, njoo.
Haijalishi utapata mateso kiasi gani, lakini utakuwa umekuja kumuona mnyama. Kwa hiyo tunapambana, na ndio maana unaona nguvu tunatumia kubwa sana, enda masokoni, unapanda pantoni, unapanda treni, yote hiyo ni kwa ajili ya kuambia watu waje uwanjani siku ya mchezo. Kwa hiyo tunafanya kampeni, tunasubiri kuangalia uhalisia ni kitu gani kitatokea. Lakini niungane na wewe tu kwamba ile attendance ya mechi dhidi ya Gendarmerie kila mtu alikuwa shocked, eh?
Unajua tukiambiwa mechi saa 4 usiku kila mtu atachia kichwa, mama yangu tunafanyaje? Lakini watu walikuja kwa wengi, na so far so good ni kwamba ule muda wa saa 4 watu wamepokea kiupendo na kuridhika.
Hapo hapo katika muda wa saa 4 walifanya ombi, ilikuwa ombi maalum kutoka kwa RS Berkane, na kumbuka walikuwa mwezi wa Ramadhani umeshaanza.
Ya wiki.
Yes, ukasogezwa muda mbele ili wawe comfortable, wawe tayari wameshapata futari. Lakini kwa hapa Tanzania Simba inakuja kucheza, bado tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna ambao wamefunga au mashabiki wenyewe wa Simba, na itakuwa ni tabu kidogo kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa muda huo. Hamkufanya lolote katika hili, pengine na nyie mtoe mpeleke maombi CAF, muda usogezwe kidogo, pandishwe juu.
Tangu mwanzo tulikuwa tumesha arrange muda ni saa 1. Kwa hiyo wakati ratiba inapangwa na CAF wakawa wameshasema, wakawa wameshafuata ule muda wa awali. Kwa hiyo kwanza tena kubadilisha tuwe saa 1 kwenye saa ngapi, mpira ni wa Afrika unajua. Kwa hiyo tukasema anyway, wacha tuhangaike na muda huo huo. Kwa nini ombi la Berkane liliweza kuzingatiwa kipindi kile? Sababu ilikuwa lazima mechi zote zichezwe muda mmoja. Kwa hiyo walikuwa hoja yao kidogo ina mashiko, lakini kwa sasa hivi robo finali haiangalii wengine wamefanyaje huko.
Na shukrani. Yeah, sawa. Taratibu kweli sasa. Kuingia uwanjani, ticket kwa maana ya bei na vitu vingine vingi.
Ya tiketi tunaendelea kuuza. Tumeanza kuuza kwa njia ya mtandao tangu wiki iliyopita, lakini Jumatatu tukafungua vituo kwa ajili ya watu kuweza kununua. Mwitikio hauridhishi sana, unaweza kusema hivyo, japo haushtui sababu mechi ya Gendarmerie mpaka yani ile juma ngapi tunalala, ile Jumamosi tunalala kuamkia Jumapili, kwa tunauza tiketi kama 4,000. Lakini listi 4,000 kama Mungu ijayo shika mtu. Lakini siku ya mchezo tutauza tiketi zaidi ya 25,000. Yani bado tuna ile deadline day, last minute.
Kama last minute yani.
Kwa hiyo bado ndo tunahangaika nao hao, lakini sisi tunachopambania ni kwamba watu wanunue tiketi mapema, sababu kuja kununua tiketi siku ya mchezo kuna athari mbili. Kwanza, mtandao unaweza kusumbua, lakini la pili, kuna mtu ananunua nyingi za 3,000 hivi, mtu ananunua hata za 50,000.
Ndio.
Alafu wewe ukishakuja unatoka zako jasho, una hema, unaona bana, anakupiga anakuuzia kwa shilingi 7,000, huwezi kumkataza, anakuuzia kwa shilingi 7,000.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitizana kwamba tununue tiketi mapema. Unajua kuepuka kadhia
Kwa ajili ya kuepuka kadhia kama hizo.
Kuna walanguzi.
kama hizo, kuna walanguzi, umeona bana. Na ukiangalia yani watu tumelemazwa na mfumo wa zamani ule, unatoka unakotoka unakuja pale nje uwanja Uhuru
Sawa sawa, tarejea.
8 8 ya NBC, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, huku Chama hatuko naye. Bernard Morrison ana shida zake binafsi na mamlaka ya uhamiaji ya Afrika Kusini, na kosa alilofanya ni ali overstay, yani muda wake wa kuishi Afrika Kusini uliisha, wa kukaa Afrika Kusini.
Sawa sawa. Ahmedally, weka koma nyingine hapo alafu tutarejea.
Sawa.